Mimi kiukweli leo mtaniruhusu niseme ya kwamba najivunia Utanzania ama najivunia Mtanzania ama najivunia serikali ya nchi ya Tanzania kwa vile vitu ambavyo wanavifanya kutojali ama bila kujali mtu yoyote. Najua kabisa ya kwamba kunavyo vitu ambavyo kama serikali, kama binadamu, kunavyo vitu wanavyovikosea kiubinadamu, lakini sasa ule msimamo wao ambao wanaochukua kama serikali ya Tanzania ni msimamo ambao uko imara, ambao ukiutofautisha na nchi jirani kuna utofauti mkubwa sana. Sasa juzi kulitoka sheria mpya ambayo iliweza kuwekwa na serikali ya nchi ya Tanzania, ambapo yeyote yule ambaye atakuwa amesafiri kutoka nchi yoyote ile, aidha awe ni jirani ama nje ya nchi ama nje ya bara zima la Afrika, atahitajika kulipa takriban 11,600 pesa taslimu za Kenya hizi, ama dola takriban 90 hizi pesa za Kimarekani, ili mradi aweze kuingia ndani ya nchi ya Tanzania na aweze kutoka ndani ya nchi ya Tanzania. Hiyo ni two way, yani kwenda na kurudi. Na endapo ataenda mara moja peke yake, basi atalipa takriban dola 45 ama equivalent to pesa ya Kenya 5,800. Sasa habari ilivyofika ndo hivi, nitaisoma kwa pamoja tuweze kuidadavua kwa pamoja kwa utaratibu. So it's like this, imesema hivi. However, a new air travel levy will be introduced in November 2025 for passengers flying in or out of Tanzania. Yani hino niseme ya kwamba endapo ikishafika mwezi wa 11, this is November, kuna pesa ambayo itawekwa na serikali ya nchi ya Tanzania kwa wale ambao ni wasafiri ambao wanatumia ndege, wasafiri wa angani, nieleweke vizuri, wasafiri wa angani ambao wanakuwa wanatumia ndege, that is ndani kuingia ndani Tanzania na kutoka nje ya Tanzania, which will be approximately $45 equivalent to 5,800 Kenyan shilling, that is one way, and $90 equivalent to 11,600 Kenyan shilling for a return ticket. To fund new passengers security system, this fee will apply to both Kenyans and other foreign nations who are using travel. So tumeweza kuona kwamba hino ni pesa ambayo itakuwa inachukuliwa na serikali ya nchi ya Tanzania na sio ya Wakenya peke yake, bali ya watu wengine kando. Lakini sasa kwa sababu hizi habari zimewafikia Wakenya ama zimepelekewa Wakenya kuwa introduced, kuambiwa ama kupewa information, kuwa informed ya kwamba endapo itafika Novemba na ukiwa unataka kusafiri kuenda kwa nchi ya Tanzania, itakulazimu ulipe takriban 5,800, na hizo pesa ambazo utakuwa umelipa zitachanganywa pale pale kwenye ile airline ambayo utakuwa unatumia ama utakuwa umebook ili uingie zako Tanzania, itawekwa kwenye ile ile airline fee, ambapo wamesema an air travel levy is approximately 5,800 one way will be charged from your ticket. So ile pesa ya tiketi yako ama kama tiketi yako ya ndege kwenda zako Tanzania itakuwa inagharimu labda 2,000, basi itachukuliwa ile 2,000 alafu wataongeza ile 5,800 kwa mtu ambaye anaenda peke yake ama kwa mtu ambaye amekata tikiti ya mara moja peke yake kwenda. Na kwa yule ambaye amekata tikiti ya mara mbili, yani kwenda na kurudi, basi itabidi achukue ile pesa multiply by 2, yani ajumuishe mara mbili, ambapo itakuwa $45 times 2, ambapo itakuwa $90 pesa ya Kikenya taslim itakuja 11,600, ambapo wamesema effective date, yani ile time ambayo hino sheria inafaa ianze ni mwaka huno huno wa 2025 mwezi wa kwanza Novemba. The fund collected will be used to finance a new passenger security system at the border. Yani wameeleza sababu ya hawa wa Tanzania ama sababu ya serikali ya nchi ya Tanzania imeeleza sababu gani tunachukua hizo pesa ama tunakuchaji hizo pesa, ni kuboresha ile huduma ya pale airport ama ni kuboresha ile huduma ya pale immigration pale ambapo wewe utakuwa unatumia kupita kutoka kwenye ile ndege ambayo itakuwa imekuingiza ndani ya Tanzania na kujitoa ili kuenda zako nchini ndani ya Tanzania. Who is affected? Nani ambaye inamhusu? All passengers including Kenyans and other foreigners travelers by air into or out of Tanzania will be subjected to this new charge, ambayo inawahusu zaidi ni wale ambao wanaingia ndani ya Tanzania kutumia ndege ama kutumia nitasema Kutumia anga ambao watakuwa wanaingia zao Tanzania na kutoka ndani ya Tanzania kutumia anga vile vile, hao ndio watakuwa wamekuwa affected ama hao ndio wahusika wakubwa wa hizi habari. Lakini yule ambaye atakuwa anatumia gari ama yule ambaye atakuwa anatumia safari za ardhi, basi atakuwa ameepuka ama amekwepa huno mtego ama atakuwa amekwepa hizi pesa za kulipa pale boda. Collection method: airlines will collect the charges at the time of ticket purchase. Hapa ndio nilikuwa nimesema kwamba endapo utakuwa unalipa tikiti yako sahihi ya kwenda Tanzania ikishafika mwezi wa Novemba, basi itakubidi ulipe pesa ziada. Kwa sababu gani? Hawa watu wa airlines, ile ndege ambayo utakuwa unatumia, madam inaenda zake Tanzania, madam wewe utatoka kwenye ile airport ya Tanzania, basi watakucharge hiyo pesa juu kwa juu. Kwa sababu gani? Wale pia wataitishwa pesa wakipeleka passengers 20, itaonekana kwamba from the 20 passengers that this airline has brought in Tanzania, inapaswa ilipe pesa fulani na fulani na fulani pale airport ambayo itakuwa imechukuliwa. So mimi nimeleta hino habari ili to compare with something else ambayo iliweza kufanyika tu just the other week ama just the 2 weeks before the football competition ambayo ilikuwa iko kati ya Kenya na Tanzania about the CHAN. Kulikuwa kuna ule mzozo mzima ya kwamba wale wafanyabiashara ndogo ndogo pia ambao wanafanya biashara ndani ya nchi ya Tanzania walishurutishwa ya kwamba waache hizo biashara na warudi makwao, na hiyo haikuwa ya Wakenya peke yake, japo ilikuwa ya dunia mzima. You know that alisema rais, not rais but ilisema serikali ya Tanzania ambayo inaongozwa na yule rais mwanamke ambaye ndio mpenzi wetu pia vile vile, Mama Suluhu Hassan Samia, ilikuja ikasema kwamba yeyote yule ambaye si Mtanzania, ambaye hana kibali cha Tanzania, ambaye hakuzaliwa Tanzania, ambaye yani yeye kwa ujumla sio citizen wa Tanzania na yafanya biashara ndogo ndogo ndani ya Tanzania, kama amepewa kibali cha kufanya hiyo biashara, basi ataachiliwa aendelee kufanya biashara, lakini punde tu ile biashara ama punde tu kile kibali chake cha kufanya biashara kikiisha, atahitajika aweze kutoka pale kwenye ile nchi. Na vile vile pia wakaendeleza na kusema kwamba wale ambao tayari biashara zile tuseme kama pepa zao, karatasi zao za kupewa vibali vyao vya kuendelea kufanya kazi pale Tanzania, ambao ni wanabiashara wadogo wadogo, kama vibali vyao vimeisha, basi nao pia vile vile wafunyange virago warudi zao makwao, kwa sababu wamesema kwamba hizi biashara ndogo ndogo zitaachiwa wenye mji ama zitaachiwa wenye nchi ambao ni Watanzania peke yake. Na utaona kwamba amechukua, nitasema ni bold, yani ni bold message ambayo amepeana, na kiukweli kabisa nchi nyingi huwa zinaogopa sana kupeana sheria kama hizi, kwa sababu wako na kale kauoga kakusumba kusema kwamba endapo nitafanya hivi nitakimbiwa, wageni watakataa kuja kwenye nchi yangu, majirani watanichukia, sababu yani hivyo wataogopa. That's why tuliona paka yule rais wa nchi ya Kenya William Samoei Ruto alikuja naye pia vile vile akaweka sheria ndani ya Kenya ya kwamba Afrika nzima, yani Afrika, bara zima la Afrika, endapo linataka kutembelea nchi ya Kenya, basi litatembelea bure bilashi, bila kutumia visa, bila kulipa chochote pale mpakani ambapo watakuwa wanaingia Kenya. Mwenzetu huku Tanzania amesema ya kwamba yeyote yule ambaye atakuwa anataka kuingia ndani ya Tanzania, awe ametoka nchi yoyote, aidha ni jirani, aidha ni bara la Afrika, aidha ni uzunguni, kokote kule, lazima alipe pesa ndio aingie ndani ya Tanzania endapo atakuwa anatumia ndege. Na vile vile pia akaja akasema wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo ambao sio wa Tanzania na wako Tanzania, basi haraka wepesi waache hizo biashara na warudi zao makwao, ili zile biashara ziachiwe wa Tanzania wenyewe wajiendeleze. So unaona ni kitu ambacho nasema nimependa ama kitu ambacho najivunia ni ile ya kwamba ni serikali ya Tanzania na ni serikali ambayo iko na msimamo. Ni serikali inaongozwa na mwanamke, lakini iko na msimamo bila kujali chochote, inafanya kile kitu ambacho hao wanadhani ya kwamba hichi tunachokifanya ndiyo sahihi sisi kukifanya, na sio eti ni nani na nani watalalamika kwa sababu tumefanya hivi na hivi. Nafikiri nimeeleweka mpaka hapo. So it's a big, sijui kama hino nataka uweke kwenye maoni hapo ya comment section, uniambie unadhani kambe kama hino itapunguza wageni kuingia ndani ya Tanzania ama itapunguza watu wengi kusafiri?
Ndani ya Tanzania ama itaongeza watu kuingia ndani ya Tanzania ama itaharibu, ama ni vizuri serikali walivyofanya ama wameharibu? Na je, ni sahihi nchi zingine kuigiza mfumo huno huno ambao Tanzania inachukua ama itakuwa inajaribia Tanzania? It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.